Kwa imani zetu zote tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu, Rais wa nchi yetu, Rais wetu mpendwa, kwa kazi kubwa anazozifanya ambazo zitasaidia hii mipango mingi tunaopanga kwenye majimbo yetu, matamanio na matarajio yetu mengi tunayokuwa nayo kwenye majimbo yetu. Ukizunguka kote, jibu lake linakuja mahitaji ya fedha. Barabara, mahitaji ya fedha. Elimu bure, mahitaji ya fedha. Maji, mahitaji ya fedha. Umeme, mahitaji ya fedha. Hospitali, huduma bure, mahitaji ya fedha. Hicho ndicho kinachomuuma rais, na mpaka mnaona anachukua hatua ngumu zinazohitaji ujasiri kama anavyofanya. Kwa Mtanzania yeyote mwenye mapenzi mema na nchi yetu, lazima ataunga mkono jitihada hizo. Lakini kwa ambaye ana mambo yake ya ubinafsi na ametanguliza ubinafsi, anaweza asielewe kabisa kazi hiyo inayofanywa. Lakini sisi ambao tunahitaji maji, tunahitaji barabara, tunahitaji elimu bure, tunahitaji hospitalini dawa ziwepo, tunahitaji umeme, sote kwa maombi na kwa jitihada na hata kwa kusema, tumuunge mkono rais wetu kwa ujasiri na uzalendo mkubwa aliouonesha. Wale wenye nia mbaya wametafuta vichaka vingi sana, lakini kila kichaka wakijaribisha na chenyewe kinayeyuka. Walisema tutashtakiwa. Hivi siku hizi mwizi naye anashtaki aliyemuibia. Kichaka hiko kikayeyuka. Kikayeyuka. Mwanzoni walikuwa wanasema ni mchanga tu hauna kitu. Lakini hii wala ilikuwa haihitaji shule. Hivi kama ni mchanga tu haina kitu, hivi hao watu wanakuja kuchukua mchanga Tanzania, wanaenda kujengea nyumba? Hata mwaka mzima ikomelelie mwaka wenzi kengela musanga iti alonzi jepelia kiuga na ikakupolela. Wanaenda kufanyia nini kama ni mchanga tu? Wengine wakasema ni takataka tu. Walipoambiwa wasibebe wanasema kila siku wanapata hasara bilioni 2 dola, sawa na trilioni 4. Hivi takataka tu usipozibeba unapata hasara kila siku trilioni 4. Yaani hata wewe tu hapa uwezi ukabeba mchanga kutoka Ndago pale mjini kuleta Zinziligi, halafu uwe hauna kazi nao. Kwa watu walikuwa wanatuona kama zuzu hivi. Rais wetu amechukua hatua, tena si kwa maneno, kwa vitendo. Tumuunge mkono. Walivyoona vichaka vyote hivyo vimeisha, wakaanza kutaja wakidhania hiyo ndio itakuwa kitu cha kuzuia ili jitihada hizo zisiendelee. Wakaanza kutaja viongozi waliostaafu. Ile yote si kwamba walikuwa wanataja kwamba viongozi wale wamehusika, walitaka itumike kama kichaka kwamba kwa sababu sasa unajua sasa tukitaja wale unajua wataacha. Mimi niwaambie viongozi wetu hawa wala hawajawahi kuwa maajenti wa wale wanaotuibia. Maajenti tumewaona wanaowatetea wanaotuibia. Na mimi nimpongeze sana rais wetu, akauona ule mtego akafyatua pia. Sasa hivi kama ni gari lao lile, matairi yote rais ameshaondoa upepo, yameshalala chini. Maanake ile walitaka kutengeneza mtego, yani ni kama mtu anayepigwa anatafuta mti mkubwa kama ule ili ajifiche pale. Sasa kwa maombi yenu na kwa dua zenu, kila mtego akiweka unafiatuka. Tena unafiatuka kabla mfiatuaji hata hajafika. Tuendelee kumwombea rais wetu, ni kwa jitihada hizi anazofanya za kuhakikisha rasilimali za nchi yetu haziibiwi, ndizo zitakazotuwezesha kupata maji, ndizo zitakazotuwezesha tupate barabara ya lami, ndizo zitatuwezesha tupate umeme, ndizo zitatuwezesha elimu bure, ndizo zitatuwezesha tupate dawa. Lakini na kingine kizuri sana rais alichofanya, akatokea wazi kuwaambia wote Wawache wazee wetu wapumzike. Unajua heshima ile ya nchi yetu, heshima ile ya watu kuheshimu viongozi waliofanya kazi nzuri, viongozi wetu wastaafu, ni moja ya sifa ambayo huwa inafanya taifa letu viongozi wasing'ang'anie madaraka. Kama leo una uhakika kabisa ukiondoka madarakani unashtakiwa, kwa nini uondoke madarakani? Eh? Kama una uhakika ukiondoka unashtakiwa, kwa nini uondoke? Yaani nzui nimetungile alafu nimetungile leli azintemanga wani waso na molo mapana maso. Kwa hiyo hiki alichofanya rais ndicho kinacholinda heshima ya Tanzania ya utaratibu wa viongozi kupokezana madaraka. Nchi nyingi hizi ambao viongozi wao wanang'ang'aniaga madaraka, fuatilia kote, wanaweza wasiseme, lakini mimi nakuambia moja ya kitu ambacho wakinawafanya wang'ang'anie huwa wanawaza hatima yao wakishaondoka itakuwaje. Wote hao nchi mengine mengine ambao hawajai kujua sisi Tanzania tunafanyaje. Tanzania heshima, utu na kuenzi utaratibu bora huu ndio ambao huwa unafanya watu waheshimu katiba. Utaratibu wa kutokuonea watu waliofanya kazi nzuri ndio unaofanya watu wawe na uhakika na hatima yao. Wategela ntwani. Kwa hiyo pinakule mpaka na wina kile kuili numweli na wake nzua, tuko kwenye mwezi wa Ramadhani, tumkumbuke rais wetu kwenye maombi, kwenye dua zetu. Tumkumbuke rais kwenye sala, kwenye ibada zetu. Kazi anayoifanya ni kwa niaba ya Watanzania, kwa niaba ya Watanzania, kwa manufaa ya Watanzania. Transformer yetu iliungua na imekaa muda mrefu. Shida iliyojitokeza ni kwamba mkandarasi aliyetengeneza alishafukuzwa kazi. Mkandarasi aliyetengeneza umeme huu kwenda mpaka Urugu, wapi humu Kibaya kwenda, mkataba wake ulikatishwa, ulisitishwa kwa sababu ya kuonekana anaenda kwa kusuasua. Na kwa maana hiyo hakukuwa na mtu mwingine wa kutengeneza, kwa sababu aliyefanya hiyo kazi alishaondoka na lile jambo alikuwa la TANESCO. Lakini niliona nipite kuwapa neno la faraja. Hivi tunavyoongea, mkoa wa Singida wameshapata wakandarasi wawili. Moja atamalizia viporo vilivyoachwa ikiwepo na uharibifu wa aina hiyo, na wa pili ataendeleza usambazaji wa umeme vijijini awamu ya tatu. Kwa hiyo niwaombe, mmevumilia kwa muda, niwaombe mvumilie, linaelekea mwisho kwa sababu mkandarasi sasa amepatikana. Na kilichochelewesha ni hicho. Na mimi nitasukuma sana apatikane, afanye haraka, kwa sababu kisima kikishachimbwa kinatakiwa kisukumwe na umeme. Kijiji chenye umeme sio vyema kutumia generator wala sio vyema kuweka sola. Si umeme upo bwana? Yaani kumlandala kuweka sola ni pazinziriki. Eh? Kwa hiyo ameshapatikana, wamepatikana wawili, moja wa kumalizia kazi zilizosalia, mwingine wa kuendelea na usambazaji wa umeme awamu ya tatu. Mantegela Antoine. Kwa niwaombe mvumilie kwa ile ya transformer, sababu iliyotelekeza ni hiyo ya mkataba. Niliahidi bati kwa ajili ya zahanati yetu. Bati zote nimeshapata, ziko tayari kwa ajili ya zahanati yetu. Kwa hiyo sasa hivi kitu pekee ambacho tunafanya, tunachohangaikia ni mbao. Mandegela Antoine. Tunahangaikia mbao. Tulikuwa tunaongea na wenzangu tukasema ukinunulia hapa mbao ziko ghali kidogo. Lakini kama mnakumbuka mwaka jana, ama ni mwaka jana ama mwaka juzi, niliagiza lori zima la mbao kutoka Mafinga Lori zima la mbao nikanunulia kule kule zinakotoka, bei yake ilikuwa nafuu kidogo. Kwa hiyo sasa hivi tunachofanya, tunaangalia majengo yanayohitaji mbao, tupate hesabu kamili ya mbao zinazotakiwa, ndio tuagize mbao. Kwa mbao zitakapokuwa zimekuja, bati tayari tunazo zimeshakuja, tutakuja kufunika zahanati yetu hii ili iweze kufanya kazi. Bati zimeshapatikana, tunapigia hesabu ya masuala ya mbao. Kwa tutakapokamilisha swala la mbao tu, tutaenda kwenye kufunika. Haitachukua muda mrefu sana, kwa sababu tumeshapata idadi ya majengo ambayo yanahitaji kufunikwa. Tumeona hili hapa linahitaji mbao, kule.